Salu Salu mjukuu wangu wewe, yani tena hujui hata uchungu. Na alikuja tena, alikuwa kavaa kanga moja.
Bibi.
Bibi yangu alikwenda akanishikia kanga yule bibi akaifunga hapa kiunoni. Mimi naifunga hii mwana. Mjukuu wangu mimi naifunga hii, hujui uchungu, hujui uchungu wa mtoto wa mtu. Ushanielewa? Kwa hamna yoyote aliochukua maamuzi zaidi ya kwenda kumuita mzee. Mzee Mchomolo, Mchomolo anaona pigana, kuja kuamuliwa tukaondoka zetu nyumbani. Kufika nyumbani,
Mzee akuuliza chochote?
lazima ukae, si mwanaume mwenzangu. Lazima ukae naye chini. Kaniita pembeni, ule katangulizwa na kina mama. Tatizo nini? Kamuelezea mkasa wote. Haina shida baba, wanawake ndivyo walivyo, vumilia. Ndio maana wakakwambia kuwa uyaone. Wengine tulizani magorofa. Kumbe ni mambo mingi sana sana. Sasa kafika, wazazi wakaingia ndani na mimi nikaingia ndani. Sikutaka kumsemesha. Nilivunga pembeni naye akavunga pembeni. Dharau sasa zikaendelea mpaka zile za kuvuana utu ndani ya kitanda. Sasa kumbe kama ulikuwa unahisi mimi kwako kero, sina mwelekeo, sina nini. Ulingangana vipi tutoke Tanga mpaka kufika hapa? Kwa hiyo yani alizidi, aliongea, afu mimi uaga. Neno langu hili wewe toa 11.
Moja.
La kwangu moja lazima likukere. Sasa mwisho wa siku utazidisha mpaka 100, afu kazi bado unao, utalia wewe. Neno moja tu ambalo nilimpa lilizidi kumkirisha, na wakati angalikuwa aliongea maneno mingi sana sana. Wewe kama wewe tena mwanamke mshamuliwa, alafu ndani tena anajifanya mbabe, kapanda juu na kukaba na minyana kweli ya kuue, unafanyeje?
Wewe ulifanyaje?
Mimi kama kawaida kwa kutoka na siana adabu. Nilikuwa hana adabu in short. Sio kama tunapenda kupiga wanawake wengine hawana adabu. Yaani nilipiga ule mtu, nilipiga mule ndani mtoto wa watu, nikikumbuka Mwenyezi Mungu anisamee maana kanistiri na mengi. Mfano angekufa ingekuwa sijui ningelikuwa wapi. Hilo pia nashukuru. Yaani nilipiga mpaka mwisho wa siku alinikasirisha, kwa sababu unapiga na yeye anajifanya anajua kupiga. Mpaka mwisho wa siku nilimshikia mpaka panga.
Du.
Nagongewa na wazee, sasa fungua mlango, naambia mimi sifungui, ule unamkata masikio. Usifanye hivyo, namkata masikio. Ndio watu kupiga pushi mlango ule, kufanyaje? Kufunguka yani wale waliupiga mateke kweli ndo kufunguka. Kufunguka kumtoa yule, mimi nikabakishwa. Tena wakati huo nilikuwa nimemvaa, yani hamna anaweza kumtoa pale. Wamekuja wazee wanaminyana wamtoe, wamekuja watu tena wanaminyana wamtoe. Alokuja kuinu kumtoa yule bidada kwenye mikono yangu ni bibi, tena kwa ishara mbaya. Maana alikuja tena alikuwa kavaa kanga moja.
Bibi.
Bibi yangu yani ambaye nimemkuta kwa ule ndi mama wa faza, Salu Salu mjukuu wangu wewe, yani tena hujui hata uchungu.
Ah,
Mwachie mtoto wako. Tunaambia bibi, mimi usimwachie leo, huyu mimi naminya. Ili tukiachana hapa nijue moja kwamba tumeachana au vipi. Alikwenda akanishikia kanga yule bibi akaifunga hapa kiunoni. Mimi naifunga hii mwana. Mjukuu wangu mimi naifunga hii, hujui uchungu, hujui uchungu wa mtoto wa mtu. Achana na hicho kitu, na nikiifunga hii siifungui. Basi nilivyokiona kile kitendo, na kwa maadili wenyewe wanasema sio vizuri mpaka ikifikia vile. Nikaachana naye yule mwanamke, yakaisha, tukasuluhishwa tena. Ikapita kama wiki, kumbe tayari mwenzangu alikuwa kashanijengea nini? Chuki. Siku nakumbuka bwana, mi wiki inakuja nataka tena nende Tanga, baba unajua anaumwa hivi na hivi. Baba anaumwa, haina shida. Nisikilizie kwa kutokana sasa hivi kazi zangu nini zimeyumba. Ila naamini wiki kiisha lazima nitapata hela kwa kutokana na kazi zangu mimi kwa najiaminia. Yaani ndani ya wiki moja kumpa mtu 200,000 kitu cha kawaida, kwa sababu ni ngumu, lakini mtu narudi alikuwa ni 20,000 kwa siku, unarudi sometime moja siku 30,000, unarudi sometime moja siku 40,000. Kweli Mungu si Asmani, kaja kupigiwa simu na mzee, yeye alitoka asubuhi, njoo huku kuna kazi hivi na hivi. Nikashukuru Mungu nikamwaga kwa upendo. Ngoja sasa nikafanye nini? Nikafanye kazi ili nikutafutie hela. Nikatoka kwenda kule, gari nazo foleni, si unajua Dar es Salaam. Nikachelewa, nikakuta kazi tena tayari amepewa nini? Amepewa mtu. Nikajiuliza maswali mingi sana. Yule mtu kule nyumbani hela hatuna hivi. Leo hii kasikia nimekuja kazini, nirudi tena nimwambie kazi imeyumba, hata nielewaje? Sikufa moyo.
Nataka nirudi zangu nyumbani nipande gari. Nikaja nikapokea simu ya dadangu mmoja, jina nimemsahau. Sio kwa anaitwa Sofia, yuko kule kule Tegeta. Alinipigia tu simu hafla. Halo, nimepewa namba hii na kiongozi wako. Uje hapa unichezelee nini bustani yangu, ni kwa sababu ni mtundu pia kuchezea bustani. Njoo nichezelee hizi bustani yangu nini uniwekee sawa, haina shida. Ikabidi niende. Nakumbuka pale nilifika kama mida saa 1, saa mbili ya kwa ule mama. Nikapiga kazi yangu, nikasafisha bustani, nikaweka sawa panapotakiwa kukata, kuweka hivi. Baada hapo mpaka kitu cha saa 5 ikawa nishamaliza. Nikamwaga. Hakuniambia ni shilingi ngapi, sababu ilikuwa ni dada yetu. Zaidi aliniminyia tu mkononi, Salum, Mungu akijalia utapata kikubwa zaidi. Kwanza nimefurahi watu wote wanapokuja hapo wanachezea bustani afu sielewi kinachofanyika, ila wewe nimeona kazi yako. Mungu si Asumani. Nikafunguliwa geti nikatoka zangu. Yaani natoka kwenye ile geti kama hatua mbili tatu nakutana na simu ya bibie. Nilikuwa nina faraja, hela tayari nishapata. Nende nikatulie nyumbani kwa muda ule, sina tena kazi nyingine kwa sababu hela si nishapata, kinachotakiwa si hela. Nashangaa napokea simu. Halo, vipi mke wangu? Hamna cha mkeo hapa. In short mimi nimeondoka. Umeondoka umeenda wapi? Mimi nimeenda kwa kaka. Sasa kwa kaka, mbona nilikuwepo na wewe asubuhi hii, hujaniambia kama unaenda kwa kaka yako? Na nauli umepata wapi? Hela ndani hamna. Na mzee hayupo. Mimi ndio nishakwambia hivyo, ni mimi nifanyeje? Nimeshaondoka. Afa akakata simu. Roho iliniuma. Niliumia sana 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 kwa sababu nikikumbuka yale yalotokea, yalopita, nikaona huyu tayari itakuwa kuna mchezo au ananitania. Sasa sikuwa na salio ndani ya simu na maduka yako juu kidogo, hela ninayo. Nikabidi nikimbie kwa mapenzi alivyokuwa mabaya, nikimbie. Nimekimbia, nimekimbia na nakuja kukutana na mjomba wangu mmoja, nikaona dukani pia nitachelewa. Bwana azime simu yako kama ina salio. Kwa hiyo nikampigia simu, akapokea. Halo, naambia mimi Salum hapa. Ushanielewa? Uko wapi? Mbona unanichanganya? Mimi nishakwambia nishaondoka na hatuonani. Hatuonani tena. Hatuonani tena. Ikawa sina hamasa kwa sababu sina nakumbuka pia mazuri yake. Sina hamasa kwamba itakuwa kaondoka labda ananitania. Sasa nilivyokuja kuona kwamba hii ni ukweli, ilifika stage nimeweka salio nikimpigia nipokelei. Nikampigia baba simu. Baba yeye, ushatoka kazini? Ananiambia mimi nishatoka kazini na hapa nilipo ndio naingia nyumbani, niko mlangoni hivi, nafungua mlango, nikamwambia mzee wangu, wewe mnenda hapo nyumbani nilipopanga mimi. Mwite mwanao kama yupo. Mzee watu akusita kwa sababu alikuwa ananichukulia kama mwanae.
Na mama kwa mnakaa majirani na
Yani nyumba ya mzee hii hapa, anapokaa mimi nakaa hapa. Basi mzee akaenda, nikabaki namsikia tu anaita Rukia, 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 Rukia.
kimya.
Kimya. Mwanangu naona kimya, nikamwambia sikiza baba, umo ni kwa watoto wako. Sogea mlangoni. Gonga hapo kwenye mlango. Mzee kufika tu mlangoni, ananiambia mlango uko wazi. Na maana kama uko wazi itakuwa katoka. Hebu ingia humo ndani. Inaweza ikawa labda kapitiwa na usingizi, labda tatizo, labda nini, kwa sababu mimi aliniambia hivi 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 hivi. Sikutaka kumwambia mzee yote ya. Nilimficha kwanza. Cha kushangaza simu alikuwa sijakata yote nasikia. Yule mzee aliingia ndani. Yaani alivyoingia ndani alibaki anacheka. Yaani ilikuwa anacheka, anacheka mwana tena huko ananisimu mwanangu nacheka sio kama mazuri. Hapana. Kwanza najiuliza imekuwaje kuwaje, kwa sababu humu ndani umeachiwa begi na mswala wa kulalia.
Oh, vyombo vyote amekomba.
Vitu vyote. Yaani vitu vyote ambavyo unavyojua wewe. Sasa mpaka mzee sasa anaumiza kichwa. Yaani alipata ujasiri gani mpaka anahamisha hivi vitu? Yaani uwezo ukafikiria faster faster kwa sababu vitu vilikuwa vingi. Uwezo ukafikiria faster faster. Yaani alikwea.
Ukachukua hatua gani baada ya kuona kwamba vitu?
Baada hapo nikaendelea kumbembeleza, japo alishanichukulia vitu kwa kutokana nilimpenda, yani aliniruhusu
Akapokea simu.
kuna kipindi ikawa anapokea simu hapo tayari ishapita siku mbili tatu. Ushanielewa, kuna kipindi alikuwa anapokea simu. Ukimpigia simu kama hivi, ina shida, mimi kesho nakuja, wewe usijali, nitumie nauli, natuma.
Anakula.
Anakula kesho mwisho wa siku mimi nimeenda Tanga, sijui hivi na hivi, nitumie nauli nije, natuma, anakula. Sasa unajua bwana, wanawake wengine bwana, inabidi tujifunze kuchagua. Ogopa sana kutana na mwanamke anapenda ndumba. Unaweza usifanye mambo yako. Na nahisi hicho ndio kile mduaza kwake, kwa sababu hata zile ratiba alikuwa anazoenda Tanga zile, siamini kama alikuwa anaenda kumtibu baba.